TV niko na SANDALAND the only one, na hapa tupo tayari katika geti la Marangu kuelekea katika safari yetu ya kwenda kule juu katika kilele cha Uhuru Peak kwa ajili ya kuzitambulisha rasmi jezi za Simba. Na huyu ndio mzabuni mwenye jezi za Simba ambaye amezizalisha yeye hapo. Tuambie safari ilikuwaje kutoka Dar es Salaam kulilinda kibegi mpaka kufika hapa?
Kiukweli kama ulivyoona begi limelindwa, limepewa ulinzi mkubwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kama ulivyoona alikuwepo na yeye ndio aliyelinda, aliyekabidhiwa dhamana ya kulinda begi, na begi lilipata ulinzi mkubwa ulinzi unaostahili kwa kuwa kile kilichomo kwenye begi ni kitu kikubwa, kitu cha Tanzania, kitu cha kitaifa. Unajua Simba ni timu kubwa, kwa hiyo lazima ipate hadhi yake ya kitaifa na kimataifa.
Wape hakika watu, kwa sababu wewe ndio unafahamu jezi ikoje. Wape hakika watu jezi hii ikoje mpaka sasa.
Yaani jezi ni nzuri, jezi ni kali, jezi ina viwango vya kimataifa. Kwa hiyo wana Simba watafurahikia baada ya tarehe 10. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na mashaka, wana Simba wasiwe.
Kwa upande huo tuambie mapokeo yako yakoje kwa jezi hizi na unatarajia kwamba Watanzania wazipokeje?
Nashukuru Bi Irene, Watanzania wazipokee hizi jezi kwa furaha, kuwa ni mtoko wa kitaifa sasa. Hii jezi unaweza ukaenda nayo disco, unaweza ukaenda nayo kwa mama mkwe, unaweza ukaenda nayo kwenye party, unaweza ukaenda nayo kanisani, unaweza ukaenda nayo msikitini, unaweza ukaenda. Ni jezi maalum ambayo haijawahi kutokea karne na karne. Kwa hiyo wana Simba wanayo mtu makini ambaye ni SANDALAND the only one. Tumejipana kama unavyoona jezi hii haijavuja mpaka leo. Ni jezi ambayo imelindwa, imetengenezwa kwa viwango vya aina juu kwa madesigner wakubwa duniani. Kwa hiyo Watanzania wategemee na wana Simba kwa ujumla wategemee kitu bora ambacho hakijawahi kutokea.
Hapa nyuma klabu mbalimbali zimeshazindua jezi zao. Jana tumeona Namungo, leo tunaambua Singida, lakini pia Young Africans walizindua jezi zao. Wanasema kuna ushindani kidogo kwenye masuala ya jezi. Tuambie wewe hapo, unajua kabisa kwamba jezi zako ulizotengeneza kwenye quality zipo vizuri?
Jezi hizi ni za quality hali ya juu. Nasema quality standard, quality ya kimataifa. Kwa hiyo itakuwa ni jezi bora, ni jezi ya kwanza nchini Tanzania kuwahi kutokea.
Umevunja rekodi.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.